Tusalie na masuala ya biashara ambapo serikali ya kaunti ya Kiambu sasa imeanzisha ujenzi wa soko litakalotumia shilingi milioni 20 katika eneo la Gatundu Kaskazini. Wachuuzi wamesema wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu kutokana na bidhaa zao kuchomeka na jua na kunyeshewa nyakati za mvua. Soko hilo la kisasa ni mojawapo ya masoko manne yanayotarajiwa kujengwa katika eneo bunge hilo la Gatundu na litatumiwa na wachuuzi zaidi ya 300. Pia ujenzi huo utazingatia wafanya biashara wanaoishi na ulemavu. Baadhi ya wachuuzi walielezea furaha na matumaini ya kupata mazingira bora ya kuendeleza biashara zao pindi tu soko hilo litakapokamilika, wengi wakielezea hali duni wanazopitia kwa ukosefu wa soko.
Wachia watu passageway nzuri, watu wanaweza kupitana hata kama wanabeba chondo na gunia na nini, so iwe ni fair. And then sasa ile yenye mumeona kama platform ya kujengea, muone kama mtainua juu either maybe kitu kama 1 foot.
We expect the market to be ready for occupation by the traders in September 2025, the latest. And what you see now is we are at 30%.
Tupigie darubini sasa masuala.